Huku gatuzi la Isiolo na taifa kwa ujumla likiendelea kuathirika kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, wito umetolewa kwa vijana kujitokeza na kuanzisha vikundi ambavyo vitajishughulisha na kutunza mazingira. Wito ambao umetolewa na wanachama wa shirika la kijamii la Change for Greatness kutoka wadi ya Bulapesa. Wakiongozwa na viongozi wao, wamesema kwenye mashirika kama haya vijana wanaweza pia kusaidia kukabiliana na mila potovu katika jamii.
Pia vijana wengine wajiunge katika vikundi za kijamii kusaidia jamii kwa njia moja ama nyingine, si kuokota tu uchafu wala kupanda miti. Pia tunapigana na drug abuse, pia tunapigana na njia potovu za kijamii SGBVs, na pia drug abuse sana sana, ambayo tukiangalia vijana wetu wengi wamejiingiza katika drug abuse na imekuwa ikiharibu maisha ya a lot of our youth.
CBO inafanya shughuli mingi kama vile umesikia, tunakomesha tohara kwa wasichana, tunakomesha madawa ya kulevya kwa vijana. Hayo mambo yote tunang'ang'ana kupambana nayo. Ndio maana unaona watoto wa kiume sasa hivi tumejitolea kuamka, ili kwa sababu sisi ndio tuko na uwezo wa kufikia wenzetu kwa urahisi. So tunawafikia, tunajaribu kujadiliana na wao, tunaweza kuwarudisha katika njia iliyonyooka. Ndio maana unasikia CBO inaitwa Change for Greatness, kumaanisha kwamba kuna mwangaza hapo mbele ukimrudisha mtu kwenye line ambayo inafaa. So tunasaidia jamii kwa wingi sana, yaani ni kitu ambayo itaendelea kwa muda mpaka tuhakikishe vijana wetu wa eneo hii ya juu na sehemu zingine pia, tukimaliza hapa at least tumewarudisha katika njia iliyonyooka.
Ku encourage youth pia pande zingine waweze ku take those initiative so that we can make our environment clean.
Pigana na mambo mengi, watoto wa kiume ndio wanapotelea kwa madawa ya kulevya. Tumesema sasa ndio siku, ndio kwa mwamko mpya, ili tuweze kupambana na hayo mambo yote na tuweze kufanya kitu inaitwa climatechange, kwamba sisi tuhakikishe mazingira yetu iko sambamba na tunazuia vitu kama erosion na kadhalika katika sehemu zetu.
Aidha, vijana hao wameelezea umuhimu wa mtoto mvulana pia kujitokeza na kutetea nafasi yake katika jamii badala ya kunyamaza kimya na kujiingiza katika masuala ambayo yanaweza kuharibu maisha yao.
Ndio sisi tukaamua kama wanaume na vijana tukue kielelezo njema katika jamii yetu, kujiunga na dunia mzima, kujitokeza na kuongea. Unajua sana sana wanaume wanajulikana waongei, so sisi tumejitokeza kuongea, kupigana na njia potovu za kijamii kama tohara kwa wasichana, tunapigana nayo, tukubali.
Vijana waliamua kutoa sauti yao kwa sababu watoto wa kiume tumekimya kwa muda mrefu, tunasikia kila wakati girl child, lakini this time round tumeamua sasa hata boy child ajitokeze ili aweze kufanya shughuli ambazo wengine wanafanya.
Walisema wakati wa kusafisha mazingira eneo la kula mawe sawa na kupanda miti kama njia moja ya kuadhimisha siku ya mazingira duniani.
So we are commemorating this day by kuokota plastic as the theme goes. Kama vile mnajua theme ya siku ya leo ni beating plastic pollution. So tulikuwa tunaokota hizi plastic ambazo ziko kwa hii waterway yetu ya Laga hapa hivi Kulamawe mpaka huko soko Mjinga, tukiclear hizo barabara, tukiokota uchafu na tukichoma, na pia tumepanda miti kucommemorate hii siku ya leo.
Umaki siku ambaye ni ya mazingira, na ndio unaona tumejitokeza kama vijana wa area na wanaume wa area ili ku clean this area ambaye plastiki nyingi limeletwa na maji. Ukiangalia Ilaga mpaka kwenda mpaka soko Mjinga iko na uchafu mwingi sana, na hii plastiki ni hatari kwa maisha yetu na maisha pia ya wanyama ambayo wanafugwa area hizi. So tumeamua siku ya leo tu preserve hii environment yetu kwa kupanda miti na kuchoma hizi plastiki na makaratasi ili at least area yetu iweze kuwa safi. Sisi tulijitokeza kama jamii, lakini tunashukuru at least mheshimiwa wetu Samal ametushika mkono katika kununua stakabadhi kadha wa kadha hii ambazo unaona tunatumia, na ndio unaona at least tunaweza kumaki siku ya leo tukiwa na uongozi wake. So tunamshukuru sana na ni kitu muhimu sana kwake, na tunamwombea Mungu aendelee kuongoza na moyo huo huo.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.